Naomba jamani, muwahifadhi hawa watoto. Wazazi, wazee, muwalinde watoto, muwashughulikie. Wanaporudi skuli muwaulize nini wamesoma na muwasaidie ili wawe watoto bora. Tusiwaachie tu wanazurura ovyo, wanajitokea wakati wa ovyo, wanarudi usiku sana, hatuwaulizi. Hili ni muhimu sana kwa wazazi. Lakini pia tuwalaani wale wote ambao wanadhalilisha watoto. Hakuna hata mmoja anayependa watoto wetu hawa, hata mmoja akadhalilishwa, akafanyiwa kitendo ambacho si kizuri. Kwa hivyo pengine hata hiyo filamu mnazozitunga mzitunge vile vile kulaani udhalilishaji wa watoto. Kwa hivyo mimi nasema kwamba nyinyi hapo mlipo wadogo, lakini mjitahidi kusoma. Umeelewa? Kusoma, mtaposoma vizuri ndipo mtapoweza kubadilisha maisha yenu. Hamuwezi kubadilisha maisha yenu kwa kucheza, kwa kubishana, kwa kushindana au kutwa kukaa mkaangalia simu, mkaangalia mambo ambayo hayakuhusuni wala hayapendezi nyinyi kuyaangalia. Msome. Sisi tumetuona hapa tulipofika, tumeshakuwa watu, tumeshafanya kazi kubwa kubwa, na hapa tumestaafu, bado tunatumiwa. Mimi hapa nilipo ni mwenyekiti wa Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu Zanzibar hapa. Kwa hivyo, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kisomo. Kwa hivyo na nyinyi msome, mjitahidi, muendelee. Zifu iko tayari kukusaidieni. Mmeona hapa imekushajisheni, wako tayari kutayarisha filamu kwa ajili yenu. Kwa hivyo mimi napendekeza tena hizi filamu ziwe za kuwaelimisha watoto, lakini pia kuburudisha kwa faida ya kuelimisha. Naweza kufanya kama hii michezo hapa hapa, mmeona walivyofurahi walivyoimba nyimbo zao. Na vile vile sasa kuna hadithi, kuna mambo mengine ambayo muhimu sana ya watoto haya yafanyiwe. Kama wenzetu nchi za nje kutizama, utaona filamu zao nyingi, lakini kwa nini watoto wetu wawe wanaangalia filamu za nje na kuigiza mambo ya nje, wakati hapa kuna utamaduni mzuri, utamaduni ambao ndio tunaofuatilia ili uendelee. Kwa hivyo zaidi ya hapo mimi nasema asanteni.